The CEOs present, ofisi ya governor, our engineers, the contractor, na wananchi wa Barut ikiongozwa na our area MCA. Good morning. Okay, today we are privileged to have you when we are launching this long-awaited project. I can say all of us, we appreciate, especially the Barut residents, for they have been waiting for this project for so long, but finally it is here. So we thank God. We also thank the Excellency, our Governor, Honorable Susan Kihika, the project being followed by the MCA, and it has finally here. It is finally here. So we appreciate, we are not taking it for granted. So for now, nataka kupatia MCA, our area MCA, to welcome you and even say a word, comment about the project before we continue. So thank you. My name is Beatrice Yegon. Mimi ndio ward administrator ya Barut. Kwa wale ambao hawajaniona, I came the other, I think last year somewhere, and we are still here. And I'm also part of the project. I'm so happy to receive the project, and it is a milestone in Barut Ward. Thank you.
So asanti, asante sana admin. Kwanza niombe niwasalimu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka nichukue nafasi hii pia kushukuru Mungu kwa sababu ile ombi ambayo tumekuwa tukiomba leo imetimia. So nawashukuru sana. Pia ningependa kushukuru ofisi ya governor wetu. Juzi tulikuwa naye pale kwa hospitali kwa ile mradi ya kufungua lab na maternity, na akapromise kuwa in the next 2 weeks contractor atakuwa kwa ground, na leo tuko hapa kuweza kui hand over hii project kwa contractor yule ambaye atafanya hii kazi. Ile ombi langu tu naomba tu ni kuwa ile kazi ambayo tunahitaji hapa ni ile kazi ambayo iko kwa BQ. Hii bridge imetusumbua kwa muda mrefu sana, na mimi naamini kupitia kwa ofisi ya governor pamoja na CEO wetu Ken, hii kazi itafanyika na ifanywe ikuwe ni daraja ambayo itamaliza zile shida zote ambazo tunakuwa naye. Kama Baruti mto ikijaa, tunakuwa na changamoto kubwa sana. Ikijaa huwa tunaenda Kapkures ama tuende line ya soil ndio tufike town. So tunahitaji bridge ambayo ni kubwa, na pia hii maji ikijaa kwa hii bridge huwa inaenda mpaka ng'ambo ile ingine, na pia inafika pande ile ya juu. So tutengeneze bridge ambayo iende juu na pia tuweze kuibackfill ile barabara itoshane, ndio maji ikifika yote ikuwe inaenda kwa mtoni ndani. So tunawashukuru kabisa kwa ile kazi ambayo iko hapa leo. Heshima Barut wataipata kwa sababu tutakuwa na access nzuri ya kuingia town kupitia kwa hii bridge ambayo tumeiomba kwa muda mrefu. So Barut, pia wale vijana wote, ile kazi yote ya mikono ile ambayo haihitaji ujuzi kali, pia tunaombea vijana wa hapa. Si namna hiyo? Ile kazi yote ya mkono kama ni kusongesha wheelbarrow, kusongesha mawe, tuwapatie vijana wa hapa. Na pia tutaangalia gender. Kama tutahitaji kazi 20, pia tukuwe na ladies hapo ndani. Si ndio? Na pia kuna ile kazi ingine itatokea hapo. Wakati watu wanafanya kazi, pia tutaona mahali walemavu pia watapata nafasi yao hapo. Na pia kutakuwa na nafasi ingine hapo mtu atajiandika kupea watu chakula. So kuna kazi ambayo itafanyika hapo, kwa hiyo muda wote tutakuwa hapa na kazi itakuwa ni mzuri. So Ken, tumeshukuru sana kwa hii kazi mzuri. Naambia Mheshimiwa Governor tumeshukuru. Tuko na bridge nyingine inaitwa nini? Daraja Mungu. Ukitembea unafanya namna hii. Lakini kupitia kwa hii, na ujue Ken, tumekuwa tumechaguana miaka yote. Councillors tuliwachagua miaka mingi, MCAs tumewachagua miaka mingi, na governors tumewachagua. Lakini yule governor ambaye tuko naye saizi, yeye ndiye ametuletea mradi. Na pia yule MCA ambao anaongea hapa ndio ameifightia na imefika. So tunasema kama kazi ni mzuri, ni two terms, ndio? Na hatuna mambo mengine, tunaangalia kazi. Kama governor ametupatia bridge, Governor Anduza ametupatia mataa, tukitoka hapa saizi tunaenda kuilaunch another, tuko na 17, tuko na 11 solar floodlights leo. So far tutakuwa tumeweka mataa, tukimaliza na hii tutakuwa tumeweka mataa 69. Kwa hii miaka 3 tumekuwa kwa hii kiti. Na watoto wanasoma. Bursary tunapeana, kuna mtoto ako chini ya 7,000 kwa hii Baruti yetu, na tunapea mpaka colleges. Lami sasa ndio tunahitaji. Ile bridge ambayo tunaomba tutengenezewe hapa ni ile bridge ambayo itaheshimiana na lami. Lami ile ambayo imeishia pale mwisho pale ng'ambo, pia tupatiwe hata kama ni kilomita 1 iruke ng'ambo hii. At least hata sisi Tuonekane tuko city. Tuko city na kuna zile vitu ambazo tunahitaji kama city. Tunahitaji kama drainage, bridge kama hizi, street light, sewerage, hizo vitu zote ambaye town ama city iko naye, pia Barut tunahitaji hizo. Lakini niko na imani kwa sababu hizo kazi zinaendelea kufanywa na mambo itakuwa ni sawa. So sitasema mengi, nataka tu niwashukuru sana kwa kufika. Juzi tulikuwa na governor mkakuja kwa wingi, leo mmefika hapa tuko kwa wingi. So nataka nikaribishe CEO wetu wa roads, anaitwa Mheshimiwa Ken. Yeye ndio ametusaidia kusukuma, kusukuma, kusukuma na leo tuko naye hapa hivi. So nitampatia nafasi, lakini kabla sijawapea nafasi, na pia ningependa pia nipatie wakaaji wa Barut. Na nilifurahi wakati mlisema hii launching ikuwe ng'ambo hii, kwa sababu sisi ndio tumepigania na imekuja, si ndio? So ingekuwa mbaya zaidi ati tunailaunchia kwa Kajwang' na pesa ni ya Barut. So na uzuri ofisi ya gavana imesikia na tumekuja ng'ambo hii. So nataka nipatie watu watatu, nipatie mama moja, mzee na kijana. Mseme tu kwa ufupi ni nini huwa mnaonanga wakati imenyesha, na pia tushukuru. Kuna mama ambaye alilia siku ile. Wapi Juliana ama Eunice? Haya, Eunice, kwa ufupi tu kwa dakika moja, tukuja pande hii. Kuja hapa. Karibu.
Kwa majina, jina langu ni Eunice, najulikana kama Mama Junior, mkazi wa hapa Barut, mzaliwa hapa Barut Soimet. Tunashukuru Her Excellency Susan Kihika, ofisi yake kuu yenye imetusaidia kabisa. Yale yenye amefanya hata kabla ya hii, huwa tunasema shukrani, shukrani. Nasema kana yenye mtu amefanya hata mazuri, kumbuka hata kama ni mbili tatu yenye nini, kuliko kukumbuka mabaya hata moja. Kumbuka hata mazuri yenye mtu amefanya. Your Excellency Susan Kihika, najua madam penye huko unatusikiza na unaona watu wako. Sisi ni watu, kama kuna watu wenye wameteseka kabisa kwa miaka na mikaka kabisa, ni watu wa Soimet hapa bridge, Barut at large. Tumeteseka na sisi ni watu wa kulilia kwa roho, si ati hatujui kuongea ama ati sisi ni watu Soimet ni watu watulivu, watu wa Barut ni watu watulivu kabisa. Hatuna mambo mingi, lakini juu nini, through our able MCA, honorable our MCA Kirui, tunamtuma kumbe anafikisha. Tunasema our MCA asante sana kwa kufikisha, bila hata kusahau hata kwa viongozi wote wa hii kaunti yetu, bila hata kusahau Arama. Hata tunajua mkono yake hata imefika kwa Susan. Last time tulimtuma kwa Susan, ofisi yote serikali ilifika, lakini tunasema asante kwa yote through our MCA. Tulikutuma na tunaona kabisa ujumbe inafika kwa njia mwafaka kabisa. Sisi ni watu watulivu. Tumesema asante kabisa, shukrani kubwa kabisa kwa watu wa Soimet. Tunasema tu hatuna la kusema kwa Susan huyu. Huyu mama ametukumbuka. Mama ndume kike wa Nakuru Town West. Tunamkumbuka kabisa kwa hali na mali. Ingawa hatuna kitu wa kumpa, lakini tunamkumbuka na tunamuenzi sana. Susan two term. Two term, two term Susan. Huyo sasa tunamwambia two term. Aendeleze kufanya kazi yake, hata hakuweza ingawa hatujaambia ni nini imemzuia, lakini anaendeleza ujenzi wa taifa. Penye yako kabisa tunamwombea Mungu atukumbuke na afanye kazi yake vile inatakikana. Wageni wenye wamekuja wote mjisikie kabisa karibu na mjisikie mahali penye panatakikana. Watu wa Barut. Bila kusahau hii daraja tunajua tujue kama ni double ama ni single. Our contractor tuambie kama utatueleza vile itakuwa. Iko engineer not contractor. Utuwezeshe kabisa juu hapa iko chini. Kama ingewezekana iende, mtupee time juu hata sisi tumeteseka kwa muda kabisa. Mtupee inunuliwe tu juu tu kabisa. Na kama ingewezekana kwa mheshimiwa, through mheshimiwa our able Susan Kihika, tunakutuma kwa rais wetu Bwana William, Dr. William Arap Ruto. Mniruhusu kuongea kwa lugha ndio nini ifikie kwa atasikia, lakini wandani wa mheshimiwa William Ruto atafikisha kidogo tu. Arap Ruto through Susan Kihika, our governor, Her Excellency Susan Kihika. Kimwae kabisa koiyoku Okiyokte koitu neung'ung. Kisomin kabisa, mtusaidie tu kabisa. Hii njia barabara yetu ikuwe tarmac, hata mtupatie hata 6 kilometers. Tuko Nakuru City, na city saa hii Nakuru si mbali, 3 kilometers mpaka our city. Ikiwezekana tupatie 6 kilometers, ivurute tu juu tu kabisa, ndio hata sisi tusikie kwa watu wenye tumeisika tuko katika ndani ya serikali. Asanti kabisa.
One, I want to appreciate Mheshimiwa so much for the good work you are doing. Us as the voters of Barut, we are comfortable with you. That one you can count on us. And specifically me. Ya pili, to the governor, we want to appreciate you for this initiative. I've been in Nakuru since 1994, but this is the first time I'm seeing this thing being done, which I give appreciation so much. I'm so happy about it. But Susan, we are only humbly still requesting you, just cross a bit and go even towards Kelelwet, Kikonor, border ya where they voted for you within the city. At least you feel the pain those people are going through. That's my humble request. To Ken, I want to appreciate you. Tulikuwa kwa ile project ya maji, Kiptenden. At least we are drinking water. We are happy. Although haijafika sisi yote, but I have no problem with that. My desire, at least people are now drinking water. That was my main concern. I'm happy about that as a water engineer. Ya pili, I want to appreciate you, Ken. I want to appreciate you. Sahi kuna barabara tunajengewa, hata kama ni ya mchanga, at least ile mashimo ambayo ilikuwa imeharibiwa na maji. I've been with MCA for 4 days. Tukienda round, hata engineer Solomon is there. For wale ambayo hamjafika area, muone vile barabara inatengenezwa. At least hata ikinyesha, we are comfortable. Mapikipiki na watoto hawataingia kwa mtaro. We are very happy about that. Mawe ile imewekwa ni standard. Wale wana compress, we are happy about it. So take that, ambia governor, we are happy about that. We are happy about that. Finally, Ken, we want this bridge. You see that water storm is a 900 millimeters triangle. If it can be added 3 millimeters, no, 3 feet, hatutakuwa na shida na hii bridge. That is a 900 millimeters. So if the bridge go beyond 900 millimeters, we are happy. Hatutafungwa na maji. That's my request. So if that level na iongezwe 3, alafu ishikane na ile mchanga ile imefanywa balancing na hapa mpaka huko juu, we shall forget about the problem of this bridge. Because that triangle is 900 millimeters. Ikiongezwa 3 feet na ikuje na that height, then hatutakuwa na shida ya maji. And finally, as the resident, at least we shall be happy when we see the PQ of this project. Especially me, nataka kuona item ya hii project. Otherwise, sina complain, I'm happy. Mheshimiwa, nimemaliza. I want to appreciate the locals from Barut and Kaptembwa. Tusaidie governor to achieve her goals, so that 2027 tukaweka ile graph tuone ni gani alifanya na ni gani hakufanya. But please, engineer, I know you'll meet her. Ambia bado tunahitaji yeye zaidi pande hii kuliko Naivasha. Naivasha imejengwa zaidi. Pande hii tujengewe hata sisi tafadhali. Asante.
So, asante.
So kwa majina ni Paul B. Your Excellency, nasema kwamba ni asante kwa sababu ya project hii ya daraja yetu hapa mahali hapa, na tunaomba kwamba hii daraja isikuwe daraja ingine kama ingine hapa. Kwa hapa pale tuna hii daraja, tuna daraja mbili chini. Tuna daraja moja ya mzungu na daraja hii inaonekana hapa. Na yote ikijengwa ilikuwa ni 6 feet kwenda juu, lakini saa hii hakuna hata kidogo. Tunaomba daraja ambayo inakuja saa hii ijengwe daraja ya standard ya juu ambayo itatusaidia, si ya miaka 2, 3 tu peke yake. Tunataka tu tuone daraja ambayo ni ya hali ya juu ambayo itatusaidia sisi. Kitu ya pili tunasema kwamba kazi ya mtu itampatia two term.
Haya, kwa majina naitwa Summit Way, mkazi wa hapa Barut, na tumekuja hapa tuweze kusema kuhusu hii daraja. Kwa kweli hii daraja tumekuwa tukipigania, na ukiona jinsi wakazi wa Barut wamejitokeza, ni kwamba wameacha kazi yao kulingana na zile shida ambayo wamepata kwa hii daraja. Hii daraja imekuwa ikinyesha inafurika na inazuia watoto wa shule kufika shuleni, ama wale ambao wako na mifugo kuvuka iende hiyo Ng'ambo nyingine. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi tunapokea hii project ambayo tumepatiwa na Governor Susan Kihika, na tunashukuru kwa sababu alisema ya kwamba itakuja kujengwa na sasa ametenda, ametuma engineers wakuje ground, wakuje waweze kutengeneza hii daraja. Kitu ambaye nataka niseme kama mkazi wa Barut ni kwamba tunataka daraja ambayo inatengenezwa ilingane na ile pesa ambayo imetengwa kujenga hii daraja, na iweze kujengwa ambaye daraja ni standard yenye itakuja kushikana na lami yenye inakuja. Kijambo la pili nataka niweze kukumbusha Susan, gavana wetu mpendwa, ni kwamba Barut hapa ni kilomita tu 3 kutoka CBD. Kwa hivyo hii daraja itafungua njia ya kufanya maendeleo ya Barut, na kwa hivyo tunakuuliza ya kwamba uweze kutusaidia na lami baada ya hii daraja ili sisi tukue part of residents ambaye wako kwa city. Jambo la mwisho ambalo ningependa kusema ni kwamba daraja hii itapoanzwa kujengwa, ijengwe kwa muda ambao inafaa, isichukue muda mrefu, na project ikianza isisimame, so that ukikuja kupiga kura, kupiga campaign 2027 upitie hii daraja uvuke ukuje wapi? Barut. Ama wananchi mnasema namna gani? Na kazi iambatane na nini? Na pesa ambayo imetolewa.
So asante Tuwei. Kwa upande wa walemavu PWD, wacha nipatie Obama.
Oh, asanteni. Obama Steven ndio jina yangu na leo nimesema asanteni sana, na tena kwa gavana wetu mpendwa. Unaangalia hapa vile iko Ken, unaiona vile barabara iko. Sisi walemavu hatuwezi pita hapa, hata nikiwa na wheelchair, nikiwa na tricycle, nikiwa na ile nini baiskeli ya mbio, hatuwezi pita hapa. Lakini leo ni ishara ya kwamba kuanzia baada ya hii 3 months, 4 months, 1 year, mi najua hii kitu inaenda kuisha na tunarudi, tutakuwa tunapitia hapa. Ken, umewacha historia na I'm very much happy. Wewe ndio umeleta Floka Fund hapa Barut. Hapa hapa tu Barut maji tuko naye. Hebu mpigie makofi. Ni kijana mdogo lakini akili iko sawa. Na hii akili yake ni ya Governor Susan Kihika. Kweli ama si kweli? Ken huyu huyu sasa ndio ako kwa hii department again. Tena amekuja kuweka hii barabara. Hebu mpe makofi. Yes, mtu akifanya kazi amefanya, si ndio? Kirui, asante bwana. Asante kabisa. Hata wao nasemaga one term. Hii one term sijui iko wapi. Hakuna one term. Hebu semeni two terms. Two terms. Governor two terms. Ruto two term. Kirui two terms. Saa hii accessibility yetu kama walemavu itakuwa sawa. Mimi naongea tu kwa standard ambayo itajengwa, na mi najua ya kwamba ime meet the threshold, si ndio? Na iki meet the threshold, hata PMCs hapa tunataka ya kwamba bwana Ken contractor atu engineer, ya kwamba hata walemavu wawe hapa, tutoe maoni yetu, tupeane direction yenye inaweza kuwa accommodative. Sina mambo mengi, but wacha sisi sote iwe inclusive. Asanteni.
Mimi naitwa Abdullahi Adan, mimi ni mkaaji wa Barut. Sisi ndio tumekuwa tukicomplain about hii daraja, na vile umesema mlikuwa na governor na pia Josh tulikuwa naye kwa mazishi 2 weeks ago. Hata hii project ingeanza date 1, but mvua ndio ilidelayisha. So tunashukuru sana. Sisi huwa tuna criticize positively, kukiwa na maendeleo tuna give credit. On this we give credit to your office, na tunashukuru kwa sababu hii daraja itaserve everyone. Na hii daraja itafungua pia Barut. Tuko na watu wengi wamenunua maploti hapa, lakini kwa sababu hii barabara ile ilikuwa inaccessible, watu wengi wame delay kufanya nini? Kujenga upande hii. Ya pili, mheshimiwa, tunataka tuchague PMC hapa, sijui umetupanga aje, hiyo tutapangana sisi in house. Ya tatu ni ile environmental. Unaona ile uchafu yote ya Nakuru inatoka huko kuanzia London inakuja hapa. Sijui Ken, wewe ulikuwa mtu environment, utatusaidia aje? Alafu mheshimiwa, ya nne, hii huku Barut quarry imekuwa mingi. Hata tukiomba lami itapitishwa wapi kama tunachimba kama hii barabara ukienda karibu na mlima unaona mtu amechimba quarry, pande hii quarry. Sasa unaona itatunyima lami. I think pia sisi kama resident tunafaa tukuwe na mkutano, tuambie watu sasa enough of quarry, sivyo? Ndio kwa sababu lami haiwezi kuja kama barabara kando yake ni quarry, huku ni quarry, haiwezi jengwa. I think Bwana Ken, you know that. Kwa hivyo tungeomba pia hii quarry imechimbwa sana, waende watafute mahali ingine ya kutoa mchanga. Mungu awabariki.
So asante, nimebakisha watu.